3:23 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa vile wote walitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, basi wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo njia ya pekee ya kuweza kutoka katika hii dhambi ambao wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kuipata hii haki ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, ili uweze kuhesabiwa haki kwamba wewe una haki sasa ya kuwa mwana wa Mungu. Na huyu mwenye kukuhesabia haki ni huyu mwana wa Mungu aliyekuja kwa ajili yetu sisi. Amen. Sasa sisi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunaangalia kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo tunaona Adamu katika kuumbwa kwake alipotenda dhambi akajikuta kuna hali fulani imetokea kwake, na hali ilipotokea kwake akaamua aende kujificha. Haleluya. Baada ya kutenda dhambi, kile kitu kilitoka kwake ni ile utukufu wa Mungu ulimwacha. Amen. Utukufu wa Mungu ulipomwacha, akakuta amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Akajaribu kutafuta njia ya kujiweza kujiweka katika hali ambayo anaona itaweza kumfaa, lakini haikutosha. Amen. Kwa sababu utukufu umetoka, amebaki vile alivyo. Sasa basi, kuanzia hapo kuendelea, ikiwa kila anayezaliwa amepungukiwa na utukufu wa Mungu, hana. Amen. Utukufu wa Mungu ukawa hauko ndani yake, bali uwepo wa Mungu unafanya kushuka. Are we together? Tuko sawa? Utukufu wa Mungu haukuwa ndani yake, ulitoka. Na ulipotoka ndipo unasikia utukufu wa Mungu hushuka. Haleluya. Unafanya kushuka. Wote walipungukiwa na utukufu wa Mungu kutoka ndani yao. Sasa utukufu wa Mungu hufanya kushuka. Haleluya. Sasa ulipokuwa unashuka, tunakuta wakati wa Joshua, wakati wa Musa, wakati wa nini, utukufu unafanya kushuka. Lakini ndani ya mtu ilikuwa hakuna, hauwezi kukaa. Sasa kama hauwezi kukaa, ikawa sasa tuletewe njia ya kuturegesha tena katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Na Yesu Kristo akiwa ndani yako ndilo tumaini la utukufu. Amen. Si ni kweli? Akiwa ndani yako si ndio tumaini la utukufu? Haleluya. Kwa hivyo akiwa ndani yako kumaanisha ule utukufu wa Mungu uko ndani yako. Si uko ndani yako sasa. Akiwa ndani yako ni kumaanisha ule utukufu ulikuwa umepotea. Ule utukufu ambao mwanadamu alikuwa hana utukufu tena, hakuna, kwa sababu ametenda dhambi. Sasa baada ya Yesu Kristo kuja ili aregeshe ule utukufu uliokuwa pale mwanzo kwa huyu mwanadamu, na unapokuwa ndani yako sasa, wewe unakuwa ni mwana wa Mungu. Amen. Sasa huyu mwana wa Mungu, ili kufanyika mwana wa Mungu ni lazima uzaliwe tena.
Amen? Si ni kweli? Lazima uzaliwe tena, kwa sababu umezaliwa katika dhambi. Sasa lazima uzaliwe katika mahali pasipo na dhambi tena. Amen. Umezaliwa katika dhambi, uzaliwe bila dhambi. Na unapozaliwa bila dhambi, kwa hivyo umezaliwa ndani yako kuna ule utukufu wa Mungu ndani yako. Amen. Jinsi Mungu aishivyo katika umilele, sasa ndani yako kuna umilele wa Mungu ndani yako. Amen. Ndiposa Yesu akasema wote watakaomwamini watapewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Hawa wana wa Mungu ni wana ambao wametoka ama wameachana na ile dhambi, wamezaliwa mahali ambao pana utukufu, hapana dhambi. Haleluya. Hao ndio Mungu anaangalia. Wasikie ujumbe huu wa Bwana Yesu Kristo, wauamini ujumbe huu ili wazaliwe wawe kiumbe kipya. Amen. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni mwana ambao yuko upya ndani ya ufalme ambao hauna mwisho. Amen. Amezaliwa pale ndani. Na ikiwa ulizaliwa katika dhambi na upande huu sasa umezaliwa katika uzima pasipo na dhambi, wewe sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Haleluya. Sasa wana wa Mungu ni wana wa urithi wa uzima wa milele, kwa sababu wamezaliwa katika ufalme mwingine, katika ufalme wa Mungu. Na katika ufalme wa Mungu basi kumaanisha wako na baba. Amen. Kwa sababu huwezi kuzaliwa pasipokuwa na baba, si ni kweli? Sasa baba ni Mungu. Ndiposa sasa Mungu anakuwa karibu, uhusiano wako na Mungu unakuwa uhusiano wa mwana na baba. Amen. Sasa hapo ndio wana wa Mungu. Hapo ndio sisi tulipo. Amen. Kwa sababu tumetoka pande ile nyingine, tumezaliwa katika ufalme wa Mungu wetu, ambaye sasa huyu Mungu sasa kwetu sisi ni baba. Amen. Kwetu sisi ni baba. Yaani ule uhusiano wetu uko karibu sana na ni mzito sana, kwa sababu tumezaliwa kwa neno lake. Amen. So unaona sasa umetoka kule kuitwa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Wewe umefanyika mwana. Haleluya. Na vile umefanyika mwana, basi ukiwa mwana, ndio maana hawa wana ni warithi. Amen. Sio wana hivi hivi, hawa wana ndio warithi. Na wakiwa warithi, basi wanao ulinzi. Amen. Mshasoma Biblia, kuna mahali mshaona, kuna mahali ambao wanao watakao rithi ama wao ambao wanarithi uzima huu wanalindwa. Haleluya. Si watoto wa wakubwa wao wanalindwa? Si watoto wa marais wao wanalindwa? Watoto wa wafalme sio wanalindwa jamani? Si ni ukweli? Si angalia hizi motorcade zikipita hapa, kama wakubwa wakipita, si kwana kuna ulinzi? Na mwana wa mfalme je? Mwana wa Mungu je? Mwana wa Mungu sasa analindwa na nani?